Wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika kijiji cha Mwasabuka kata ya Iyenze wilayani NYANG'HWALE mkoani Geita wamelalamikia kitendo cha mkuu wa wilaya hiyo Jamhuri William kuwataka ndani ya siku 7 wawe wameondoka kwenye eneo wanalochimba dhahabu, badala yake zibaki ndege. Hatua ya mkuu huyo wa wilaya NYANG'HWALE kuondoa wachimbaji hao katika eneo la Mwasabuka inatokana na kudaiwa kuwa wamevamia leseni ya mwekezaji kampuni ya Barrick inayomiliki migodi ya Bulyanhulu na Buzwagi iliyopo wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Wakitoa malalamiko yao mbele ya vyombo vya habari, wachimbaji hao Salvatore Agostino na Patrick Raphael walidai kuwa kero kubwa ni mkuu wa wilaya kufika kwenye eneo lao la uchimbaji, kwamba kwenye eneo hilo zibaki ndege tu.
Mkuu wa wilaya alikuja hapa akatangaza kwamba siku 7 watu waondoke, lakini ukifuata utaratibu, ofisi yangu ya idara ya ukaguzi ni ya mwisho kutoka mgodini. Lakini nilishangaa kutangaziwa siku 7 na ofisi yangu nikaambiwa nianue nisionekane mgodini. Hivyo basi kupitia hayo matamko, yani linaweza likatokea jambo lolote, aidha maafa na ajali tayari zimeshatokea hapa kwa usimamizi wa kwao maaskari kupitia tamko la mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ningeomba lile tamko la siku 7 ni bora angesema kwamba fanyeni kitu fulani ili muendelee na kazi, au msifanye hiki kwa sababu 1 2 3, halafu muelekee sehemu gani, lakini sio kusema tu kwamba siku 7 asionekane mtu.
Tarehe 4 mwezi wa 10 alikuja afisa madini wa Mbogwe akatueleza kwamba bana, hili eneo ni Barrick anamiliki hapa, mnalitambua hilo? Nikamwambia tunatambua. Aliniuliza mimi, akasema mnatakiwa muondoke. Nikamwambia tutaondoka, tutaondoka kwa mfumo upi? Akanambia ile eneo ni la mzungu, mnatakiwa mtoke. Nikamwambia lakini mashamba yetu tunafanyia shughuli zetu, tunatokaje? Akasema nasema mtoke. Nikamwambia basi tutafanya utaratibu. Tumemaliza kama wiki mbili, akaja mkuu wa wilaya DC akasema kwamba ili eneo mnalochimba hichi kitalu ni mali ya Barrick, mnatakiwa mtoke. Tukajaribu kumuoji kwa nini sisi vitalu vya juu vinne vinaonekana kuwa na tatizo wakati kuna vitalu zaidi ya 10 vinafanya kazi, vinachoronga, vinalipua vyenyewe, vinafanya fanyaje, wao wanafanyaje? Wakasema hii ni amri ya serikali. Nikamwambia mbona serikali haina ukandamizaji wa namna hiyo? Hatuhitaji maswali mengi namna hii, mnatakiwa mtoke ndani ya siku 7. Nikamwambia basi tunahitaji sasa tuweze kukaa na anayehitaji tuondoke atupe formula ya kuondoka, sio tuondoke tu kama wezi. Hawakutaka maongezi. Kilichoendelea hapa ni maaskari kuja kukuta wachimbaji wadogo wanaojaribu kutoa mizigo midogo midogo, wanawakamata wanauza.
Sasa hivi nashangaa, kipindi Mheshimiwa Magufuli bado yuko kwenye utawala, haya mambo yalikuwa hayapo. Ila sasa hivi ukiibua sehemu wachimbaji wadogo, mkipata kwa sehemu mnashangaa eti ni eneo la mtu. Sasa hivi kila mtu usitofahamu. Je, zamani hiyo haya maeneo yalikuwa sio ya serikali au leo hii ndio yamekuwa ya serikali? Sasa naomba na hilo Mheshimiwa Rais, kama huko unasikia hii taarifa, hebu ifanyie kazi. Sasa hivi wachimbaji hatuna pa kwenda. Tunaibua mashamba, ni na mwekezaji. Kama hamjainua dhahabu hakuna mwekezaji. Sasa sasa hivi hatuna majibu sahihi, tumeshakuwa majibu sahihi. Kama mrahaba alikuwa anakuja anachukua mrahaba, tunalipia mrahaba. Service levy tunalipa. Ila maajabu sasa siku hiyo hiyo amechukua mrahaba service levy na kutuambia zibaki ndege. Sasa tutaenda wapi? Na mashamba ni ya kwetu.
Hata hivyo, akijibu malalamiko hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mahojiano maalum juu ya tukio la wachimbaji, mkuu wa wilaya ya NYANG'HWALE mkoani Geita Jamhuri William alikiri kuondosha kwa kuwapa siku 7 ili wapishe mwenye leseni ambaye ni kampuni ya Barrick, huku akisisitiza kuwa eneo la Mwasabuka ni leseni ya Barrick na serikali ina hisa 16 kupitia kampuni ya Twiga.
Ndio maana nasema wananchi kama wanataka wafanye biashara ya kuchimba madini ya dhahabu, wafike kwenye ofisi za serikali wapate maelekezo. Haiwezekani mtu akachukua fedha zake akaenda kuwekeza mahali ambapo hana taarifa za kutosha, hajui kwamba eneo hili liko chini ya leseni ya nani, hajui kwamba usalama wa eneo hilo ikoje. Kwa hiyo kwa kweli wale ambao wameweka fedha zao Sisi hatuna taarifa kwa sababu huwezi ukaweka fedha ndani ya leseni ya mtu. Kwa hiyo na wenyewe wanahusika na tamko hili la mamlaka ya wilaya, waondoke tu. Kitu cha muhimu ndugu zangu ambayo napenda niseme hapa, eneo la leseni ya Barrick ni eneo ambalo lipo chini ya mamlaka ya kampuni ya Barrick na serikali, kwa sababu serikali vile vile ina hisa ndani ya kampuni ya Barrick. Sisi kama serikali lazima tuwalinde wawekezaji, hilo halina shaka yoyote. Hatutaki kufanya jambo ambalo litamfanya mwekezaji ashindwe kutimiza malengo yake ya uwekezaji. Lakini vile vile ukiangalia mgodi wa Barrick wenyewe wanafanya uchimbaji wao ni wa chini kwa chini, alafu pale pale wachimbaji wadogo wanakwenda na wenyewe wanaanza kuchimba kuelekea chini. Hii inahatarisha usalama, sio usalama tu wa mgodi, hata usalama wa hao wachimbaji wenyewe.
Hata hivyo, kwa upande wake afisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini Mbogwe, Mhandisi Joseph Kumburo, naye akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, alidai kuwa wachimbaji hao pia wamefukuzwa kutokana na kuipatia serikali hasara ya shilingi milioni 10 za mrabaha.
Kwa upande wa NYANG'HWALE nafikiri mnafahamu juzi eneo la Mwasabuka pale. Ile eneo la Mwasabuka ni leseni ya mgodi mkubwa wa Barrick au Twiga Mineral. Na mnafahamu pale serikali ina asilimia karibia 16 kwenye ule mgodi. Ile eneo lilivamiwa mwaka 2018 nafikiri. Watu walikaa pale zaidi ya miezi 9, lakini serikali iliwaomba kwa utaratibu ikatafutia eneo jingine, watu wakahama. Kukaa kuna kieneo kidogo kwenye eneo lile la Mwasabuka. Baki mwanzoni walikuwa wamevamiwa karibu sana mgodi. Kile kieneo mgodi walipewa maelekezo waandae taratibu za fidia ili wale watu waondolewe. Kwa hiyo wale watu waliwachwa kwa muda wakati mgodi unajipanga. Wakati majadiliano ya serikali yalikuwa yanaendelea, watu wameondoka. Kwa hiyo mgodi wakati sasa umefikia fursa ya kufanya uchorongaji kwenye lile eneo. Kwa hiyo kabla ya kuanza ule utaratibu, watu wakaanza kuvamia maeneo mengine. Eneo la Mwasabuka kutoka kilomita kama 3, 4, 5 ambao kuna wachimbaji walikuwa wameachwa pale wanaangalia utaratibu wa kuondolewa, lakini waliambiwa wasiweke miundombinu ya kudumu. Eneo hilo wakavamia watu mwezi wa 8, mwezi wa 9 walivamia pale. Lakini sasa baada ya kufuatilia sisi kama ofisi ya madini tukaambiwa wenye mashamba ndio wameita watu pale wachimbe, baada ya kuona wenzao kule wanachimba. Basi tukatuma maafisa wetu wakaenda pale wakafanya ukaguzi, wakawaita wenye mashamba wakawaambia jamani, msichimbishe kwa sababu sheria inasema 1 2 3, na hili eneo ni la serikali kwa sababu serikali ina hisa kwenye ule mgodi mkubwa wa Barrick au wa Twiga Mineral. Kweli baada ya hapo tukawaambia hata mawe yaliokuwepo wasiagawe, kwa sababu kumbuka yale mawe ni mali ya Jamhuri ya Muungano. 17 au sheria 2010 mabadiliko yake 2017, madini ni mali ya Jamhuri chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukawaambia haya madini msiaguse, mtakuja kupewa utaratibu na serikali. Lakini kwa kukaidi tu, baada ya siku kama 10 tukapata taarifa kuna mawe yanatoroshwa. Tukawasiliana na vyombo vya ulinzi na usalama, wakaweka mitego kweli, tukamata trekta moja na baadhi ya pikipiki zikiwa zimebeba mifuko zaidi ya 30. Zinatoka kwenye eneo wanatorosha sasa. Wanatorosha ile mifuko bila mtendaji wa kijiji hana taarifa wala nani. Basi baada ya kukamata ndo wakatoa siri. Na baada ya kuchukua vitabu vyao kuanza kuvikagua, tukagundua walikuwa wanakusanya mirabaa ya serikali kwa taratibu zile zile kama wengine, lakini hawapeleki huko madini. Wanampa mtu mmoja anajiita Samuel Sambone Sita Shija. Kwa tumeongea na mtendaji wa kijiji, yule mtu atafutwe, na tulipeleka taarifa kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wafuatilie. Maana ile zaidi ya milioni 10. Ukifuatilia ukikagua ile daftari, mawe ambayo yamechukuliwa pale na yule mtu ambaye alikuwa wakigawana anasema mrabaa wa serikali. Lakini mtu yupo pale kijijini, na tulikuwa tunashangaa kwa nini wale viongozi wa kijiji hawakuchukua hatua. Lakini tumeshatoa maelekezo. Kuna